Ebana, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Ni muda pekee unapata zile habari zote za burudani na za kuburudisha pia from your favorite TV show, of course, E-News. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy K, sorry baby, ni Jeniaji kama kawaida, bado tunaendelea kukukumbusha kucheza tatu mzuko kwa sababu ndio mpango mzima. Oh yes, ana ni rahisi sana. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bila, andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapo, kile namba ya bahati inaweza ikawa ni 297, bila kuacha nafasi, andika EITV, then weka kile kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Then ukimaliza hapo, unaweza ukaletewa SMS kwamba umejishindia kiasi fulani cha fedha tayari, au unaweza kuingia katika ile draw kubwa kabisa ambayo inachezeshwa siku ya Jumapili. Au kama ukijua kwamba kila baada ya lisali moja watu 2000 wanashinda tatu mzuka, so you don't have to wait, anza sasa hivi kucheza tatu mzuka.
Yes, cheza mara nyingi uwezavyo tatu mzuka. Karibu sana kwenye ENEWZ. This is EastAfricaTV. Yes, of course, leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV usipitwe na story kubwa. Best Nasso anaabudu mizimwi.
Oh.
Hilo jibu leo tunalo kwenye ENEWZ.
Kama mimi nina mizimu, kuna watu wana Mungu zaidi.
Lakini pia Big Y anasema kwamba eti Nay wa Mitego ni mchawi na ametoa ushahidi leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Vitu vingi vimeendelea, lakini mvua, bonge la mvua, watu wameingia, watu wewe.
So stay tuned for that. Kwenye KKM kutoka katika mitandao tunaangalia hii video ambayo imetrend Afrika lakini pia barani Ulaya na nchi tofauti, na kwa sasa pia inaanza kutrend pia nchini Marekani.
Oh, yeah, man.
Inamhusu Mamoudou Gassama, ni raia kutoka Mali na anaonekana hapa akifanya kitendo cha kishujaa cha kupanda gorofa kuanzia gorofa la chini kabisa la kwanza mpaka gorofa namba 5 kumwokoa mtoto ambaye alikuwa anakaribia kuanguka kutoka kwa gorofa namba 5.
Mali. Yes.
Na hii video ukiangalia kwa karibu utagundua kwamba wazazi au ndugu wa huyo mtoto wako pembeni hapa kama wanajaribu kumwokoa hivyo mtoto, ila kuna ukuta ambao unawazuia wasiweze kumfikia kirahisi huyo mtoto.
Yes. Wow.
So kijana huyu alivyoona kwamba wanaweza wakadelay na yule mtoto akaanguka, kwa akaanza kufanya juhudi za kupanda juu moja kwa moja.
Kanguka.
Only that alikuwa anahatarisha sana maisha yake katika kupanda ile gorofa.
Yes, yes.
Umeshanielewa eh?
Watu wamemwona ni kama Spider-Man kwa sababu man, unajua amechukua haijafika hata dakika moja mpaka yeye kufika pale juu na kumuokoa yule mtoto.
Hivyo. So wanasema ni kama Black Panther, another black superhero anatangazwa rasmi nchini Ufaransa, na so far serikali nchini Ufaransa imempa mwaliko kwenda Ikulu kwenda
Ameshaenda Ikulu, ameonana na rais wa nchi hiyo.
umeona, na baada ya hapo wametangaza rasmi kwamba atapata kazi kwenye kikosi cha zimamoto cha nchini Ufaransa baada of course ya kupitia baadhi ya madarasa ya kuweza kujua jinsi ya kuwa memba wa kikosi cha zimamoto, atapata kazi of course kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo ni kitendo cha kishujaa sana.
Yeah. Lakini kitu kingine ambacho inawezekana kikawa ni kikubwa sana kwake, pia atapata uraia wa nchini Ufaransa.
Uraia
Unajua alikuwa ni kama mkimbizi fulani hivi, mhamiaji ambaye anytime alikuwa anaweza akatimuliwa, umeelewa?
ndio, sio rasmi. Wale wahamiaji ambao Donald Trump anatimua kinoma kwa sasa nchini Marekani, mshikaji amepata shavu hilo kutokana of course na vitendo vyake vya kishujaa ambavyo ameonyesha pamoja na kuwa tayari kuhatarisha maisha yake ili kuokoa maisha ya yule mtoto.
Lakini yeah.
Hongera sana. In Shortback tunaangalia story tarehe 29, ilikuwa ni Mei 2017, msanii wa Bongo Flava Talkstar alimtuhumu Belle 9 kumuibia wimbo. Hii story tunaiangalia in deep zaidi leo kwenye ENEWZ Shortback, ilitokea tarehe 29 mwezi wa 5 2017.
Wala watoto wadogo wa mama michalazo weka kushoto.
Hii ni ENEWZ Shortback.
Kichwani ma question. Tusharuka viwanja vingi come tule pension.
Mei 29 mwaka 2017, Talkstar alimshtumu Belle 9 kumwibia wimbo.
Hey baby mama, embu twende kwa Obama.
Baada tu ya Belle 9 kutoa Maole, wimbo ambao alimshirikisha G Nako kutoka kampuni ya Weusi, Talkstar alisema wimbo huo unatokana na wimbo wake ambao aliupa jina la Ole.
Kuna maole nipe miole mawane nole. Kuna maole nipe miole mawane nole.
Kiongea na kipindi cha Planet Bongo ya East Africa Radio, Talkstar alisema kuwa Belle 9 amekopi kiitikio chote cha wimbo wake huo, na pia alichotofautisha katika wimbo huo ni kufanya mdundo wa wimbo huo kwenda haraka tofauti na ule wa kwake. Na akizidi kutetea hoja yake, Talkstar alisema kuwa hata ukimsikilizisha mtoto mdogo wimbo huo atakupa jibu.
Ole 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 mama ole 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 nimezama ole ole
Ikaamua kujiridhisha kwa kumtafuta Belle 9 ili kufahamu ni kipi kilichotokea hadi kuiba wimbo huo, ambapo Belle 9 alikanusha kuiba wimbo huo na zaidi kusema hajawahi kumfahamu Talkstar na ni vema jamaa kabaki kuwa shabiki.
Siwezi kurudi nyuma kwa sababu ya mtu tukaongea, kwa sababu watu wa hivyo wanakuwepo tu, lakini singependa sana kuentertain. Siwezi kuambia chochote sababu mtu akishakuwa hivyo kwanza tayari sio msanii. So mtu ambaye sio msanii inatakiwa awe shabiki. So maybe angekuwa shabiki ningekuwa na cha kuongea.
Hii ni ENEWZ Shortback, Mtaki Gamba.
Tumelilea penzi kwenye imani mama Milo, tuendelee kudumisha misingi mami Milo. Una maole nipe miole mawane nole, mawane nole. Una maole nipe miole mawane nole, mawane nole.
Alright, asante sana kwa kutupa time yako, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Bwana, inawezekana kwenye masikio yako tayari umeshasikia ngoma mpya kabisa kwa Best Nasso akiwa amemshirikisha Nay wa Mitego. Ngoma inakwenda kwa jina la Helena. E bwana, lakini kuna design kama kuna masuala ya uchawi, uchawi, uchawi.
Yes, Best Nasso bana huwa wanamsifia sana wasanii wenzake na kusema kwamba ni msanii ambaye ana hit sana mikoani, vijijini, kwamba anaweza kawa anatengeneza pesa nyingi sana kutokana na matamasha madogo madogo ya muziki ambayo anayafanya nje ya Dar es Salaam, nje ya mikoa mikubwa au miji mikubwa Tanzania, na anaweza kaenda kajichimbia labda kwenye eneo fulani akafanya show nyingi, na hizo show zikamtengenezea pesa nyingi sana.
Kwa Eme. Oh yeah.
So kwenye radio na kwenye TV unaweza kawa umsikii kabisa Best Nasso, lakini ukitoka huko nje Best Nasso ndo star wao.
Humsikii kabisa, yani mjini mjini humsikii, lakini kijijini chezea.
Leo kwenye ENEWZ anazungumza kuhusiana na nguvu, tuhuma za kutumia nguvu za kishirikina katika kutangaza muziki wake.
Hata kama ingekuwepo, maanake ningekuwa nahisi najivunia sana, kwa sababu unajua kila watu wana mila, alafu inategemea mila zinakuwaje, lakini mila zina baraka kwa sababu wanasema mizimu ya kila mtu ana mizimu, na mizimu wanakuambia ni wale watu waliotangulia. Kwa hiyo ukipata baraka zao pia wakati mwingine zinaweza kuwa zina nguvu kuliko hawa watu dhambi ambao tuko tunafanya matendo yetu kila siku. Yes, kwa hiyo mila ni kitu kizuri. Ningekuwa napitia huko nahisi ingekuwa sio mbaya, lakini haiko hivyo brother. Mimi nikirekodi mnaachia ngoma inafika East Africa bana, mnacheza sana ngoma zangu. Sasa mkisema mimi nabaki kuendeleza mila huko ndo mpaka nifanyeje? Sio kweli. Mimi mbona naletea kazi fresh na mnacheza mnanisupport.
So huko kwamba tunacheza labda kwa sababu unaabudu sana mizimu hiyo.
Kwamba hapana, sio kweli. Sio kweli brother.
So kwamba umetushikilia kidogo mzee baba.
Hapana mzee baba, mimi sina hata chale mkononi kwamba labda na nini, hapana. Kwa uwezo wa Mungu tu na mapenzi yenu mnatusupport kama wasanii wengine. Yeah, kwa sababu kama ikiwa mimi nacheza kwa sababu ya hivyo mnavyosema, kwa hawa ambao na wenyewe kazi zao zinachezwa na wanafanyaje? Kwa hiyo mimi naamini haina ubaguzi. East Africa ni TV kama TV nyingine zinazosupport wasanii, ndio maana zinatusupport. Yes.
Hilo limekuja baada ya watu kusema kwamba Betinaso uwezo wake ni mdogo sana, sema kwa sababu ana ushirikina ndani yake ndio maana kazi zake zinafika mbali. Unaambia nini mashabiki zako?
Mimi kuhusu swala la uwezo binafsi siwezi kujua kama nina uwezo mkubwa au na uwezo mdogo. Mtu akisema inawezekana kweli nikawa na uwezo mdogo, lakini kipimo kizuri ni kazi. Mfano mimi nataka mtu aseme Best Nasso ana uwezo mdogo, afu atengeneze tamasha, amweke mtu ambaye anahisi ana uwezo mkubwa, amweke na Best Nasso ambaye anahisi ana uwezo mdogo, alafu ndio atakuja kupata jibu au tutapata jibu ni nani ana uwezo mdogo na nani ana uwezo mkubwa.
Sasa hapo kwenye kuabudu mizimu ndiko ambako inakunyanyua mzee baba.
Hapana, kizuri huwa kinanyanyuka mzee. Alafu Mungu ana nguvu kuliko mizimu pia. Yaani hata hiyo mizimu manake bila Mungu hakuna mizimu. Kwa hiyo Mungu ana nguvu zaidi. Kama mimi nina mizimu, kuna watu wana Mungu zaidi. Manake wanaweza kuwa na power kunizidi. Ya, kwa hiyo mimi hiyo hapana, haiko.
Unaikana leo hapa.
Sikani kwa sababu sifahamu kwanza brother.
Maanake watu wanasema hata Alikiba aje kandaaziwa. Betinaso akiwa anapiga show pale, Alikiba tatu watatu apati.
Hapana. Sio kweli. Mimi nasema sio kweli kwa sababu mimi sio tu kanda ya Ziwa. Mimi kwa yote Tanzania nimefanya show. Kiukweli, ukifuatilia mikoa yote Tanzania, mimi ndio msanii pekee ambaye nimefanya show nyingi kuliko msanii yoyote. Mikoa yote, sio tu kanda ya Ziwa.
Wala ukanda fulani. Wasinitengenezee hicho kitu kwa sababu Naso anaonekana kila siku ni wa pembeni. Mimi ni msanii wa sehemu zote. Sema tu labda kuna sehemu fulani sina power ya
Yani sherehe bolingo rusi mabele ni mzuri kapanda Helena, shepu yake namba Helena, mwendo tumaringa Helena, sauti ya kinanda Helena.
Unakumbuka one time Nay wa Mitego alikuwa anafanya show ilikuwa inaitwa Nguvu ya Kitaa nadhani, na alifanyia hapo Tanganyika Packers.
Yes,
Na miongoni mwa sababu za kufanya hiyo show Tanganyika Packers ilikuwa ni kuchangisha pesa kusaidia baadhi ya watu ambao walipata matatizo na kupoteza vitu vyao vya ndani baada ya mvua kubwa kunyesha Dar es Salaam na vitu vyao kuzombwa na maji na nyumba zao kuharibika, si ndio?
Yeah. Yes, I remember. Yes.
Yes, so Nay wa Mitego kupitia E-News ya EastAfricaTV tulimtangazia hiyo show. Ijumaa hii msanii ambaye alitoka kutoka kwenye lebo ya Free Nation na Nay wa Mitego Big Y alitambulisha ngoma yake mpya, na wakati anafanywa interview kwenye Fenela alisema kwamba Nay wa Mitego amepokonywa vyombo vya studio na bosi wake kutokana na kutokwenda sawa kwenye makubaliano ya kumtangaza Big Y na Free Nation.
Oh yeah?
Leo kwenye E-News Big Y anasema kwamba Nay wa Mitego alithubutu kuzuia mvua kwa kutumia nguvu hizo za giza, nguvu za kishirikina.
Huh?
Ndio maana naamini kwamba Nay wa Mitego ni mchawi na alijaribu kuzuia mvua wakati anafanya show yake huko Tanganyika Packers Kawe.
Nakumbuka siku ile mvua ilinyesha kubwa sana. Kwa hiyo alizuia sehemu ile tu basi.
Lakini kuna maeneo pale mvua haikunyesha, show ya Nay ikaenda.
Nice.
Big Y anaongea leo kwenye E-News.
Wapi ilikuwa ile?
Ilikuwa Tanganyika Peka, sema wale kama wale
Ile mvua mliko unasema
ile kama ilikuwa vita. Sasa ukizungumza vita ndo ile. Ila sio vita yangu mimi na yeye. Mimi na yeye hatuwezi kuweka vita kwa sababu kanitangulia yeye kila kitu hadi kihela, yeye ana hela kuliko mimi.
hasa kama alikuwa anaweza kuzuia mvua, viungu viungu, waganga na vitu vingine kama hivyo, Tanganyika Packers atashindwa kukuzuia usifike mbali? Hela amri.
Bwana.
Hebu fikiria mara mbili tatu.
Unajua kibinadamu ukifikiria, alafu baadaye ukirudi katika dini yangu kama mimi Muislamu inavyoniruhusu, mimi naamini sana katika Mwenyezi Mungu. Yaani mimi naamini sana kama nitafika. Yaani wewe utavunja nazi. Ni ile nazi unaoivunja inawezekana ikaokotwa ile nazi afu watu wakaenda kuikuna kuna wakaiongea mboga, alage likapikwa watu wakala kama kawaida. Kwa hiyo kila mtu ana imani yake. Si unajua, kwa hiyo kama ana imani kama nitatiatia ubani kidogo dogo asiende, basi ngoja tuone huo ubani utakavyokuwa, maana kama wewe ulijionea kwenye nguvu ya kitaa na
Mimi tena
kwani
mimi naogopa mzee baba
ile nguvu ya kitaa tu, watu vitu vingi vimeendelea, lakini mvua, bonge la mvua, watu wameingia, watu wewe peupe. Sasa kama ni vile tu unaamini vipi katika hayo mambo?
kwamba hakuna kitu, sio?
Hamna kitu kama hicho bwana. Hata kama ataongea, kama ataenda atafanya nini, atafanya nini, basi sawa. Sisi si tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo mwingi wa rehema. Unajua hata kama sawa mimi nitafanywa kitu chochote, lakini hii dunia tunapita, hamna mtu atakayeishi milele hapa. Mimi utanifanyia ubaya, lakini nitakufa. Wewe pia utakufa. Uko mbeleni kuna makazi ya milele. Sasa uko mbeleni ndo tunaishi pamoja, utaulizwa ulimfanyia nini huyu?
Big Y.
Umeona sasa hapo kwenye zozo kwamba ulimfanyaga nini huyu? Kwa sababu kwanza labda alikufa mapema na ilikuwa sio muda wake, labda umemtia ulemavu, mkono mmoja hufanyi kazi, hawezi kuimba, hafanyi chochote. Wewe ndo mwenye makosa. Na kwa hiyo sasa hii dunia bora tulio tunaishi pamoja milele, tungesema sasa hapa mimi ile dunia ningekwambia da bro, niombe msamaha kaka. Kaka nakuomba, najua ungenitetea mdogo wako ungeenda. Bwana mdogo bwana akatubu kweli kalia, kwa sababu wanaamini kwenye mambo ya nyuma huku utafanya kitu kibaya, lakini mali yote tunakufa. La ilaha illallah. Sasa kwa nini tuanze kuogopeana? Kwa sababu si binadamu, Mwenyezi Mungu ndo wa kuogopewa, kwa sababu sisi kwake ni wadogo.
Yatupasa tusali na kuswali sana.
Yatupasa kusali na kuswali sana, lakini muhimu point ya msingi tu sasa hivi nimepanga kuanzia next week, yani nisilizungumzie hili swala kwa sababu kuna mambo yanaongelewa si mazuri.
Sina nidhamu, nagongea buku, nalala studio, nikaitoka puku. Sina nidhamu, nagongea buku, nalala studio, nikaitoka puku.
We'll let the river run.
Bana, asante sana kwa kwamba unaifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo kwenye Cheche tunaangalia kauli ya Victoria Kimani kwamba wanawake kwenye sanaa, wanawake kwenye industry ya burudani Afrika wanachukuliwa poa, wanadharauliwa sana, wako very underrated. Tumeingia na hii kauli mtaani, tunazungumza na mashabiki ambao wanapenda kazi za sanaa za wanawake Tanzania na nje ya Tanzania, wanachukuliaje kauli ya Victoria Kimani?
Hawazingatii maadili ya mavazi, kwa sababu kuna wasanii wa kitambo hapo nyuma walikuwa wanavaa vitu vya heshima na watu wanawaheshimu, lakini wasanii wa sasa hivi wanajidharaulisha. Sasa hii mitandao ya kijamii Facebook, hii Twitter, Instagram inawapelekea wanakuwa wanaposti vitu ambavyo viko nje na maadili.
Sio kwamba jamii inawadharau kwa vile ambavyo, kwa mfano mavazi, hata vile ambavyo wanajiweka katika tasnia labda ya filamu au labda ya music. Kwa hiyo ushauri wangu kwamba wasanii wawe wanajiweka kama kioo cha jamii kuanzia maisha yao halisi pamoja na vile ambavyo wanaigiza.
The way wenyewe wanavyojibrand, kwa sababu mziki unaendana na brand. The way unavyo brand ndo vile watu tutakavyokuchukulia. Kwa hiyo kama umebrand mziki wako kwa ajili ya kuonyesha maungo yako au kuonyesha I mean mwili wako, na sisi tutakuchukulia hivyo hivyo. Na siku zote, sijui nitatumia lugha nzuri, siku zote watu ambao wanaokaa au tuseme wanaonyesha maungo wao, kwa msemo wa sasa hivi tunawachukulia as
Bana, kila Mtanzania popote pale ulipo kwenye mkoa wote unaweza kucheza Tatu Mzuka na kushinda kupitia Vodacom na lipa kupitia M-Pesa. Kama ni Airtel au Tigo, unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Kachagua namba zako tatu za bahati, labda 664, afu unaandika EATV, so inakuwa ni 664 then EATV. Namba yako ya bahati hapo inakuwa ni 664. Baada ya hapo unaweka kiasi, unaweza kuanza na shilingi 500 au 1000, 1500 na kuendelea. Unapata nafasi ya kucheza kila baada ya lisali moja kwa masaa 24. So unaweza kubadilisha maisha yako mara 24 ndani ya siku moja kupitia Tatu Mzuka. Play and win Tatu Mzuka. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy K. Sorry baby, I'm looking good today. Bado hujaniambia wivu tu.
You're looking good today.
Thank you. Bwana, ishara sana kwake Mazna Salon ambayo anapatikana pande za Mikocheni kwa Sama guys. Ana huduma nyingi sana kwa ajili yenu, mambo ya makeup kama mimi. Look at my face. I'm looking good. Lakini pia kitu kingine ambacho ni kikubwa sana saloni kwake. Bwana, unaweza ukapata huduma za kushonewa nguo yako. Haimaanishi ni nguo gani, inawezekana ikawa ni nguo ya harusi, inawezekana ikawa ni vitenge, inawezekana ni nguo yako ya party na vitu kama hivyo hapo. Unaweza ukapata pia huduma hiyo, bila kusahau huduma ya kufundisha makeup, pia huduma hiyo anayo saloni kwake. So kama hauna issue yoyote ya kufanya nyumbani, unaweza ukampitia pale saloni kwake ukazungumza naye, then mkaweza mkajenga ili uweze kupata kazi ya kufanya, ili uweze kupata kitu ambacho kitaweza kukuingizia kipato kwa namna moja au nyingine. Shout out sana kwako wewe ambaye umetake time yako kufuatilia ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy K, Suri baby, ila picha zako za Hello 5 na video zinafuata.
Yes, kupitia ENEWZ. Asante sana kwa kutazama show. We out yo.
Hey, mambo vipi, ni aje ni aje? It's another day. Karibu tena kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Call me Suzy aka Sir Baby. Hapa ameweza kwa kusema hello Auntie Suzy na Uncle Sam, namwambia hi. Anaitwa Betha Nicholas akiwa Kampala, anawapa hi baba yake na mama yake, bila kumsahau dada yake na kaka zake wakiwa Mwanza Rock City. Na mtoto mzuri anaitwa Hassan Maulid anasema Hello 5. Oh yes, mwingine ameweza kwa kusema hello, anaitwa Joe Smith, anasikia pande za Gongo la Mboto, akiwa na dada yake kipenzi. Wanawatakia siku njema wapenzi wote wa ENEWZ. Holler.